Bwana, mambo vipi mtazamaji wa CF Media? Na hapa nipo East Africa Commercial Logistics Center, kituo cha biashara cha kimataifa cha Afrika Mashariki hapa Ubungo jijini Dar es Salaam. Na leo hii tunaenda kuangazia namna ambavyo biashara inaendelea mahali hapa, lakini mara baada tu ya mengi kupita tunaelekea katika msimu wa Christmas, msimu ambao watu wengi wanafanya manunuzi, lakini sisi tunaenda kuangazia namna ambavyo wafanyabiashara wamejiandaa na watu ambao wanafanya shopping hapa. Kama unaotazama, msimu wa Christmas umeanza tayari na ni nakshi nakshi tu za kuelekea katika mpya wa 2025 tunakwenda kumaliza, lakini kusherekea pamoja na watu wengi. Hiki ni kituo cha kibiashara cha kimataifa cha hapa Ubungo jijini Dar es Salaam. Ukifika hapa moja kwa moja utakutana na namna ambavyo watu wamejiandaa, nakshi kama hizi tayari, mapambo. Unapotazama tu unajua kwamba hii ni moja kwa moja ni ishara ya Christmas kuweza kuanza, na ni msimu ambao watu wengi wanafurahi, wanaenda mikoani, wanaenda sehemu tofauti tofauti kwa lengo moja tu kwamba la kusherehekea pamoja na watu, lakini bila kusahau kwamba katika msimu wa Christmas watu wengi wanafanya manunuzi, lakini biashara huwa inachangamka sana. Na hapa tunafika, tutaongea na baadhi ya watu, lakini pia afisa mahusiano, afisa masoko, kujua namna gani ambavyo wao wameweza kuandaa msimu wa Christmas. Mimi ni Jackson Wilson na nyuma ya kamera ni mtaalamu wa video Jacqueline. Ambatana na sisi mwanzo hadi mwisho. Nipo hapa na afisa masoko wa East Africa Commercial Logistics Center. Atajitambulisha anaitwa nani, lakini katika msimu wa Krismasi namna gani kama wao wamejiandaa, lakini watu huwa wanapata bidhaa gani katika soko hili, lakini wao kama wao wamejiandaaje kupokea watu wengi ambao wanatokea katika Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kwa lengo tu la kuweza kupata bidhaa nzuri ambazo zinapatikana hapa. Msimu huu wamejiandaa namna gani? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Linda Mtui, afisa masoko hapa ESLC. Karibu.
Nyie kama afisa masoko mmejiandaaje? Maana tunaelekea katika msimu wa Christmas na msimu wa Christmas watu wana kidogo pilika pilika huwa ni nyingi kwa sababu ya watu kuwa wengi, lakini watu wananunua bidhaa tofauti tofauti.
Kwa sisi ESLC tulianza maandalizi yetu mapema sana. Kama hapo awali mliwahi kusikia, tulikuwa tuna maonyesho ambayo yameisha juzi tarehe 7 mwezi huu, na tumeendelea kujiandaa zaidi kwa kuwapa wafanyabiashara ambao wapo ndani ya hili soko jukwaa la kuzitangaza bidhaa zao, na wamekuwa na promotion kubwa sana za sale pamoja na discount za bidhaa mbalimbali kuwavutia tu wateja na wanunuzi wanaotoka sehemu mbalimbali wanaokuja kufanya manunuzi yao hapa ESLC.
Kitu cha tofauti ambacho mtu anaweza akakipata kutokana na kwamba kuna masoko mengi sana, akifika hapa pengine atapata kitu gani cha tofauti ambacho anavutiwa kuwa hapa?
Kwanza nikianza kabisa na upande wa mnunuzi, naweza nikasema ni mazingira rafiki. Kwenye jengo letu hili lina floor tatu na kila floor ina biashara yake. Mfano pale ground tuna electronics. Hivyo mnunuzi ambaye mteja anayekuja kwa ajili ya vifaa vya electronics, simu, vifaa vya majumbani, TV, vyote vinavyohusiana na umeme. Akifika ground floor anakuwa amemaliza shughuli zake zote. Lakini mtu anayekuja kwa ajili ya manunuzi ya kama nguo, vipodozi, pochi, viatu, mabegi, akija first floor atakuta vitu vyote hivyo sehemu moja. Hiyo inamsaidia mfanyabiashara au mteja pia kuokoa muda wake kwenye wakati wa kufanya manunuzi. Lakini ukija hapa second floor tuna mambo ya building material, vifaa vyote vya ujenzi na mapambo ya nyumbani, furnitures za nyumbani, furniture za ofisini unazipata hapo. Yaani mteja ambaye anayekuja hapa ESLC anapata urahisi mkubwa wa kufanya manunuzi kwa muda mfupi na anakidhi vitu vyake vyote vinapatikana. Ukimaliza masuala ya manunuzi, ukija kwenye huduma za kifedha, mabenki yote yapo ground floor. Tuna benki zaidi ya 9.